Mrefu sana kwenye ndoa.
Miaka 4 actually.
Okay, sawa, miaka 4. Hamisa anaingia kwenye ndoa sasa hivi ikiwa ni mara yake ya kwanza. Nini neno kwake?
Neno kubwa kwake ni kwamba ndoa sio harusi. Harusi ni sherehe, lakini ndoa sio harusi.
Sio ndoa.
Baada ya sherehe ya harusi ndo ndoa inapoanza, na ina changamoto zake, ina mazuri yake. Ndoa sio kitu kibaya kabisa, it's just how you take it. Ndoa ni kama changamoto yoyote, hata changamoto ambayo mtu anapata kwenye biashara, unavyoichukulia ndo inavyorudisha feedback au outcomes kwako. Kwa hiyo kikubwa ni kumsihi kwamba kunahitaji sana kumshirikisha Mungu, kumwomba Mungu, uvumilivu. Sio wanawake tumeumbwa kuvumilia sana, ndio maana tunazaa. Na kingine kikubwa ni kuwa imara, ku stand for your family and for your husband. Yeah.
Mama G, sorry, juzi kati kwenye Instagram bana kuna comment uli comment somewhere kuhusiana na issue ya Hamisa, then ukaja ukaifuta.
Nyie ni wambea.
Niliona ukaifuta ghafla.
Nikaifuta? Hapana, mimi sifutagi chochote. Kaitafuta utaikuta tu.
Kuna mtu alikuwa ali comment kwenye page, kwenye post yako, then ukareply ile comment kuhusiana na harusi ya Hamisa. Watu waliwataka namna ambavyo pia unazungumzaje kuhusiana na issue nzima ya Hamisa kuolewa na nini. Baadaye ilifutwa ile
Hakuna kitu kilichofutwa. Posti iko pale pale, comment iko pale pale. Yeye kuolewa ni jambo la heri sana, sio yeye tu, kwa mtu yoyote. Mtu yoyote akioa au kuolewa ni heri, ni kitu ambacho